Nalo kongamano la chama cha ushirika cha maafisa wa polisi limezinduliwa rasmi leo huko Mombasa. Katibu katika Wizara ya Vyama vya Ushirika na Biashara Ndogo, Patrick Kilemi, anahudhuria kongamano hilo. Kilemi amewataka maafisa wa polisi kuwekeza na kuweka akiba ili kuweza kujikimu kimaisha baadaye. Francis Mtalaki anahudhuria hafla hiyo na tunaungana naye moja kwa moja. Labda pengine Francis Mtalaki, tufahamishe idadi ya mwanzo waliohudhuria kongamano hilo, mbali na katibu huyo, ni wadau wengine wepi ambao wamefika katika sehemu hiyo na ni yapi mengine ambayo wanatarajiwa kupewa kipaumbele?
Naam, asante sana Rashid. Kuna mengi ambayo yanatazamiwa kupewa kipaumbele hasa katika masuala ya uwekezaji na uwekaji akiba hasa kwa maafisa wa serikali na kuu zaidi kwa maafisa wa polisi, ambapo katibu katika Wizara ya Vyama vya Ushirika Patrick Kilemi amekwisha fika na tayari shughuli hii nzima ilikuwa inaendelea, na muhimu zaidi kuweza kuhakikisha kwamba maafisa wa polisi wameweza kujikimu hasa katika maisha yao ya baadaye na kuweza kuweka akiba katika vyama vya ushirika. Na pia kuna baadhi ya mageuzi ambayo serikali ingekuwa inapania hasa kwa vyama vya ushirika ambavyo vipo chini ya wafanyakazi wa umma na pia baadhi ya Wakenya. Na nipo naye Patrick Kilemi, labda tumpate katibu uweze kutueleza umuhimu wa hili kongamano hasa katika uwekezaji wa maafisa wa polisi.
Na asante sana. Hii ni kongamano la delegates cohort ya pili ya Police Sacco, ambapo wamekuja hapa kufanyiwa ile training hasa part ya ile ya cooperative principle ya kuelimisha wale viongozi wa SACCOs. Kwa hivyo hapa wanafunzwa mambo ya the principles of cooperatives, ile kazi yao kama delegate, kama viongozi, vile wataendelea kuchunga mali ya police, the other members of the police SACCO.
Juzi waziri alipokuwa hapa alisema kwamba kuna baadhi ya mageuzi ambazo mnapania kufanya kama wizara ili kuhakikisha kwamba mmekuwa na macho yenu katika hivi vyama vya ushirika hasa ambavyo vilivyo na wale wafanyakazi wa umma. Labda ni nini hasa mnapania hasa katika vyama vya ushirika kama hivi?
Asante sana. Kabla si ya kuambia ile mambo ya ile changes tunatadhania kufanya, ni kukuelezea kwamba the e-SACCO movement plays a critical role. Iko inasimamia, ukiangalia ile space ya financial space ya this country, SACCOs are playing a very critical role. Police SACCO wenyewe ndio namba 3 Kenya kwa zile SACCO za hapa, ikiwa na assets zake zinakaribia 60 billion. Na ukiangalia kwa hizo 60 billion inasaidia sana sana kwa ile security space, kwa ile essential service ya kuangalia kwamba maofisa wa polisi wanaegeza na wanajiendeleza kimaisha. Sana sana hii police SACCO inalipanga mishahara ya polisi. Hata polisi, hata kama serikali imechelewa kufanya hata kutuma cheka ama kama kuna shida, polisi hawezi jua. Hawa wanapata mshahara yao mapema kwa sababu SACCO iko na uwezo wa kuwalipa mshahara wao mapema. So nataka kushukuru sana the leadership, viongozi wa police SACCO wakiongozwa na chairman wao Matewa kwa ile kazi wamefanya kuinua hiyo SACCO. Hiyo SACCO sasa inaangaliwa Afrika. In fact, saizi kwa miaka 3 4 imepewa ile kikombe ya ile SACCO imechungwa mzuri sana, the best managed SACCO not only in Kenya but also in Africa. So nawashukuru sana. Ukiangalia katika hii SACCO tena movement, the financial cooperative, tumekuwa na changamoto hapa kule, lakini kama serikali tumejaribu. Kwanza tumebadilisha ile sheria ya the mother law cooperative bill imepita parliament, sasa inaenda Senate. Tunaangalia ile swali ya governance, good governance, ndio tuangalie wale viongozi, we hold them accountable for the actions they take, ndio pesa ya members isiwe nini, isipotee. Na tumekuwa na changamoto, ukiangalia kulikuwa na watu wanafanya pyramid schemes, wanasifanya ni SACCO, watu wanaweka pesa pale zinapotea. So tumeangalia kwa hiyo sheria, tunaangalia registration. Kama wewe unasema uko na financial SACCO, tunaangalia wewe member wako ni nani, so that tusafishe hii kiwanja ya SACCOs, wakora na wale watu wanajifanya wako SACCO na sio SACCOs. Ya pili, ukiangalia kwa zile SACCO tunafanya zile tunaita amendment, kwa sababu SACCOs tumekuwa na regulation ile kuchunga, tuko na sheria yake ya SASRA ya 2008 ile ilisema zile SACCOs iko na deposit under million na kwenda juu siangaliwe na SASRA. Lakini tunataka kuangalia kama SACCO zote Kwa sababu tunasema shilingi moja ikiwa kwa bank iwe sawa na shilingi moja kwa sacco. Tunataka sacco zote ziangaliwe na SASRA. Tunataka kufanya amendment kwa hiyo sheria, pia tu introduce kitu inaitwa Deposit Guarantee Fund, kama ile kitu inaitwa insurance, ndio member hata kama ako sacco pesa yake ikipotea anapata compensation kutoka kwa hiyo fund.
Labda kwako mwenyekiti, mnafanya nini kuhakikisha kwamba maafisa wa polisi wameweza kuboreka hasa katika hali yao ya maisha?
Sisi kwanza tunatumia hii elimu unaona tunapeana hapa katika viongozi hawa ni delegates. Huwa tunaenda pia kwenye stesheni mahali popote wako kwenye camps, tunaenda tunawafundisha vile wanaweza kuwekeza pesa yao na vile wanaweza kuitumia, ambayo tunaita financial education, which is very necessary. Na ningeomba sana serikali ingeangalia umuhimu wa kuanzisha hii elimu ya cooperatives, ianzisha hata kwenye shule za msingi mpaka senye sekondari, iende mpaka university, ili watu waelewe ya kwamba akishamaliza pata mahali afanya biashara anaweza ingia kwenye vyama vya ushirika na kuwekeza. Nikirudi katika kwenye police, tunahakikisha ya kwamba police wamewekeza pesa yao, ndio ya kwamba tumesema ni sheria katika police sacco ya kwamba ukiwekeza lazima uwekeze 12% kwa ile pesa unapata kwa mshahara. Yeah.
Asante sana, tutaweza kupata muda zaidi kusema nao, maanake tayari kongamano hili linaendelea na linatazamiwa kukamilika hapo kesho, lakini hapa tutaendelea kufuatilia kwa karibu kile ambacho mikakati inaweza kufanywa ili kuhakikisha kwamba maisha ya afisa wa polisi imeweza kuboreka, uwekezaji pia umeweza kuboreka, na pia vyama vya ushirika kama katibu alivyoweza kusema ni muhimu sana, hasa katika gurudumu la maisha na uchumi wa taifa hili. Rashid Abdalla.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki. Uwekezaji ndio suluhisho la kesho yetu bora. Kwa hiyo nafikiri ni warsha ambayo bila shaka itakuwa na natija kwa waliofika na wale watakaopewa elimu hiyo licha ya kwamba hawakufika.